Ikiwa ni baada ya sajili zilizofanyika siku mbili hizi, lakini pia kwa kutimiza kile ambacho zilikuwa ni tetesi kunako klabu mbalimbali ikiwemo Young Africans, wamefanikisha kuweza kumrejesha tena nchini Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Hili huenda likawa ni tishio kuelekea kunako mchezo wa watani wa jadi kati yao na Simba Sports Club, ambako Young Africans wanaingia kunako pambano hili wakiwa wamefanya sajili za wachezaji kadhaa tishio kwa upande wa Simba Sports Club, wengine wakiwa wanazifahamu ama nifahamu vizuri Simba Sports Club, lakini pia wakati mwingine pia Ditram Nchimbi ni mchezaji aliyekuwa tishio sana kunako mchezo wa Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania, lakini pia Simba wanamfahamu vizuri mpaka nafasi aliyopata kuitumikia timu ya taifa Tanzania ni nafasi ambayo ameipata kupitia kile ambacho huenda kilitokea kunako mchezo huu, lakini pia mwalimu pia alimshuhudia kwa mapambano yake, amekuwa ni mchezaji ambaye ana force sana kuweza kupata nafasi ya kufunga. Sasa kupitia kwa kaimu mwenyekiti wa Simba Mwina Kadiguda, ambaye amesema kuwa ili kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya Young Africans Januari 4, basi wachezaji wanatakiwa wasidharau Young Africans ama timu hiyo ambayo inatumia dirisha dogo kujipanga upya, lakini pia wakionekana lengo lao kubwa ni kuelekea kunako pambano hilo baada ya kurejeshwa kwa Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ambao msimu uliopita 18 19 alikuwa ni sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni kabla ya kuweza kuuzwa, na baada ya hapo ilikuwa ni chini ya Patrick Aussems Uchebe, na sasa amerejeshwa pale Young Africans, ikitajwa yako mengi ambayo huenda tukayashuhudia kunako pambano hili la watani wa jadi ambalo linaendelea kuwa na mvuto zaidi, ikiwa ni pamoja na haya yanayoendelea, lakini pia timu hizi zinakutana zote ambazo kwa msimu uliopita walikuwa ni makocha tofauti na sasa, na kwa msimu uliopita Simba walikuwa wana rekodi nzuri ama kumbukumbu yao ni nzuri kuhusiana na matokeo waliyopata mbele ya Young Africans kwa goli 1-0 iliyofungwa na Meddie Kagere MK14 the Terminator, ambaye kwa sasa pia hayupo nchini, ikiwa ni baada ya kuuguliwa na mama yake mzazi na kwenda kumuuguza nchini kwao Kenya. Baada hapo aliondoka kwenda nchini Kenya, na baada ya hapo mama yake yuko nchini Kenya kama ambavyo alikuwa akicheza pale Gor Mahia, na kuona kwamba ndiko ambako alifanikiwa kwenda kufanya hayo. Lakini licha hiyo ni kwamba pambano hili la Simba na Young Africans ambalo litachezwa kwa mara ya kwanza katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu msimu huu Januari 4 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kumekuwa na mvutano wa hali ya juu haswa katika sajili zinazofanyika kupitia dirisha hili dogo la usajili ambalo limefunguliwa rasmi Disemba 16, na baada ya hapo inazipa fursa timu mbalimbali kongwe lakini pia changa kuweza kufanya marekebisho kwa namna zilivyoona kwamba kuna mapungufu kadhaa ya hapa na pale katika sehemu ambazo zilianza. Young Africans walianza vizuri baada ya kuondoka kwa Lamine Moro ambaye alionekana kuwa na msaada mkubwa katika kikosi hicho cha Young Africans kwa kipindi kilichopita. Kwa maana kwamba katika mzunguko uliopita michezo kadhaa iliyochezwa na aliondoka zake huku ikidaiwa kwamba kilichokuwa tatizo ni fedha, na baada ya hapo Young Africans wakashindwa kumrejesha na kumlipa fedha zake, lakini GSM wakaingilia kati na amerejeshwa kikosini ikiwa ni baada ya makubaliano, lakini pia kulipwa stahiki zake. Baada ya hapo kuna wachezaji wengine mbalimbali wakiwemo kina Balinya ambao bado mustakabali wao hujafahamika na mrejeo wao ni kwamba wako ambao wamesajiliwa kwa niaba ya kwao, akiwemo mchezaji Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, Ditram Nchimbi, Tariki Saifo na wengine mbalimbali ambao wanaendelea kutajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wako kwenye mkakati wa kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Lakini kupitia hayo sasa Simba wenyewe wameonekana kuingiwa na hofu, ikiwa ni pamoja na wao bado hawajaonyesha cheche yoyote ya kumsajili mchezaji yoyote, ikiwa ni pamoja na kile kinachotajwa kwamba mwalimu mpya Sven Vandenbroeck amepewa nafasi ya kuweza kufanya tathmini ya siku 14 za kuhakikisha kwamba anaangalia kwa kiasi gani, sehemu gani na nani wapi ambao kuna mapungufu na kuweza kupeleka ripoti hiyo kunako kamati, lakini pia bodi ya ligi ya wakurugenzi pale Simba, na kuhakikisha kwamba wanapata mbadala na kujua nani asajiliwe kwa wakati huu ambao Simba wanaonekana kuwa hawana papara, licha ya mchezo huo ambao uko njiani na karibuni kabisa, ikiwa kwa sasa siku zimesonga mbele kwa mahakika na mchezo huo utachezwa Januari 4, lakini Simba wanakabiliwa na michezo kadhaa kabla ya kufika kwenye mchezo huo, ikiwa ni mchezo wa kombe la FA wanaocheza na Arusha Football Club, ambao tayari Arusha Football Club ameshakwisha kutoa ama kutua jiji la Dar es Salaam kuweza kuhakikisha kwamba mchezo huo pia unakuwa ni sehemu ya michezo muhimu kwao kuweza kujiandaa. Na ofisa habari pia Celestine Bahati Msilu aliweza kuzungumzia kuhusiana na maandalizi yao na kutua kwao Dar es Salaam, maandalizi yamekaaje, kipi ambacho wanatarajia kwenda kukifanya, wakionyesha wenye nia na hari.
Simba wamekuwa hawana bahati sana kwenye kombe la FA, yani nazungumzia Azam Football Federation Cup, kwa maana kwamba mara mbili mfululizo 2017 na 18 wameondolewa kwenye mashindano hayo. Wa kwanza ilikuwa ni msimu 2017 waliondolewa na Green Warriors, na baada ya hapo 18 wakiondolewa dhidi ya Mashujaa kutoka kule Kigoma, na sasa wanakutana na Arusha Football Club AFC, watoto A Town, wajanja wa mjini wenyewe wanavyojiita. Na katika pambano hili pia kuna mtazamo tofauti, Simba wakijidai kwamba wako na kocha mpya, wanatarajia pia kupata matokeo sahihi kwenye mchezo huo na watarajii matokeo yale. Suleiman Matola alizungumza kuhusiana na kuelekea kwenye pambano hilo, kile ambacho wao wamejipanga kwacho, au sio? Na kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola alitangazia vita Young Africans na kusema kuwa wanatumia mchezo iliyobaki ya ligi kuu na kombe la FA kujiwinda dhidi yao. Na Matola ambaye ametua Simba hivi karibuni akitokea Polisi Tanzania akishirikiana na kocha mpya wa timu hiyo Sven van der Broek, raia wa Ubelgiji, wana kibarua mbele yao na kuhakikisha wanaifunga Young Africans Januari 4 mwakani. Akizungumza kupitia vyombo vya habari, Matola amesema kuwa kabla ya mchezo wetu na Young Africans kuna mchezo ama michezo minne ipo mbele yetu ambayo ni dhidi ya Lipuli, KMC, Ndanda na upande wa ligi, lakini pia kwa upande mchezo wa FA uko mchezo dhidi ya Arusha Football Club. Lakini tutatumia muda huu kukipanga kikosi chetu ili kuweza kuwa bora, japokuwa mchezo wa Young Africans upo mbali. Naamini tutakapomaliza mechi hizi ndipo tutaanza kujipanga dhidi yao, na mchezo huo tunafahamu vizuri kwamba ni mchezo mgumu, lakini tunajipanga zaidi kuweza kuona ni kwa namna gani ya kuweza kupata matokeo kuendana na kile ambacho tumetarajia. Lakini kumbukwe pia Young Africans wanapata urejeo wa beki wao. Kama mambo yatakwenda vizuri, basi mlinzi wa pembeni wa Young Africans Paul Godfrey Boxer ambaye amekuwa nje kwa kitambo kidogo anaweza kuibuka kwenye mechi dhidi ya Simba Januari 4 mwakani baada ya kuanza mazoezi madogo madogo. Boxer hadi sasa amecheza mechi moja tu ya Young Africans msimu huu ambako amekuwa nje kutokana na tatizo la goti ambalo limekuwa likimweka nje kwa muda mrefu, muda wote huo, na anasema, anamnukuu hapa Boxer mwenyewe anasema, namshukuru Mungu kwa sasa naendelea vizuri na naendelea na matibabu na majeraha yangu ambayo napatiwa matibabu mazuri na nishaanza mazoezi madogo madogo, na kipindi hiki niwajulishe kwamba siku si nyingi nitarudi uwanjani kwa mara nyingine kwa sababu naendelea vizuri kwa sasa. Haya ni maneno ya Godfrey Boxer. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa na majeraha ya kapteni wao John Raphael Bocco ambaye inaonekana pia kurejea baada ya kurejea kwenye mazoezi ya siku kadhaa zilizopita, ikiwa ni pamoja na kwa kiasi gani aliyofanikiwa kwa kiasi kikubwa pia kuweza kufanya recover, ikiwa ni baada ya kupelekwa Afrika ya Kusini ilipoonekana ameshindikana kwa hapa nchini Tanzania kuweza kupata matibabu sahihi, lakini pia huenda akawa ni sehemu ya mchezo wa Januari 4 dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unavuta hisia karibu za mashabiki, lakini pia hata viongozi wenyewe wanakuwa na attention kubwa sana kuelekea kwenye michezo hii ambayo imekuwa ni michezo muhimu kwa timu zote mbili, kwani ni michezo ambayo inahusisha timu ambazo ni kongwe hapa nchini na timu ambazo ni mahasimu kwa kiasi kikubwa, licha ya kauli hiyo kuonekana si nzuri sana kuweza kuitumia, lakini pia kuumia kwa Aishi Salum Manula ambaye aliumia katika timu ya taifa Tanzania huenda pia ikawa ni chachu ya Beno Kakolanya aliyekuwa goalkeeper wa timu hiyo Young Africans kwa kipindi kilichopita, ikiwa ni baada ya kuweza kuvunja nao mkataba kwa kushindwana kwenye makubaliano kadhaa, na kuumia kwa Manula ambaye ni goalkeeper namba 1 wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba huenda ikawa ni chaguo jingine tena kwa mwalimu kuweza kumtumia Beno Kakolanya ambaye amekuwa hapati nafasi sana ya mfululizo mbele ya Aishi Salum Manula, lakini kwa sasa kwa kuumia kwa Manula huenda ikawa ni nafasi yake sasa kuweza kuonyesha makali yake. Lakini pia pambano hili la watani wa jadi ambalo pia ikumbukwe wakati Simba anacheza na Young Africans alikuwa sehemu ya kikosi hicho kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba ndiye aliyehusika kuweza kuondoa michomo kadhaa ambayo alisababisha Simba pia kuweza kumuona kama chaguo jingine baada ya Young Africans kuweza kumtema. Na hii imekuwa ni tamaduni kwa Simba na Yanga kuweza kupeana wachezaji ama kugawanya wachezaji. Hili limetokea tena kwa Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ambazo ni taarifa ambazo ziliibuka kwa kipindi fulani cha nyuma, lakini hili linawezekana tena na rasmi sasa tayari Haruna Niyonzima ametamka kwa mdomo wake kwamba yupo na picha zimeonyesha dhahiri shakiri kwamba yupo tayari Young Africans wazi kabisa, na ametambulishwa mbele ya GSM ambao hawa ndio wahisani kwa sasa wa Young Africans wanaotajwa kwenda kuwa tayari pia watu rasmi kama wadhamini, na huenda hili likawezekana siku chache zijazo na tukalishuhudia pia, na imekuwa ni mara kadhaa kwa tetesi Tanzania kutaja na kutokutimia, lakini hili huenda likawa ni Lakini Ditram Nchimbi ambaye anatajwa pia kuwa chachu kubwa sana ya pambano hili la watani wa jadi kuelekea Januari 4, baada ya Azam kusema kuwa amemalizana na klabu ya Young Africans kuhusu mshambuliaji Ditram Nchimbi. Usajili wa mshambuliaji huyo umechukua sura mpya baada ya klabu yake anayoichezea kwa mkopo Polisi Tanzania kusema kuwa bado inamtambua Nchimbi kama mchezaji wao mpaka msimu 2019 na 20 utakapomalizika. Kaimu katibu mkuu wa afisa habari wa klabu hiyo Franki Lukwaro alizungumza na vyombo vya habari, amesema Azam waliwapa mchezaji huyo kwa mkopo wa mwaka mmoja, hivyo swala la wao kumalizana na Young Africans ni hatua moja, hivyo Young Africans wanapaswa kuja mezani kwa ajili ya kumalizana na Polisi Tanzania kwa kuwa bado mtumishi wao kwa mujibu wa taratibu usajili mchezaji huyo kwa njia ya mkopo loan transfer zilizomleta kucheza ndani ya vijana hao ambao makazi yao ni shule ya Polisi Tanzania, zamani ilijulikana kama CCP mkoa wa Kilimanjaro. Huyu ni mchezaji wetu sasa, pamoja na kwamba alikuwa ni mali ya Azam, lakini sisi ndio mabosi wake kwa sasa. Na Azam wiki iliyopita walimuomba arudi kwao kabla ya msimu, tukakataa kwa kuwa hayakuwa makubaliano yetu ya awali waliomletea kwetu, ambayo tunasema atacheza kwa msimu mzima, na sasa msimu bado haujaisha. Kilichopo ni dirisha dogo ambapo kama watahitaji huduma yake na sisi tunapaswa kushirikishwa kwa sababu tulishamwekea katika mipango yetu. Hayo alisema Lukwaro ambaye huyu ni afisa habari. Amesema baada ya kusikia Azam wamemtangaza Nchimbi kuwa ni mali ya Young Africans, wanamsubiri Young Africans mezani ili waweze kumalizana nao na kuwa ujanja ujanja kwa kuwa wao ndio wenye uhalali. Aidha, Lukwaro amesema wao hawawezi kumbania mchezaji yeyote kwenda klabu wanayotaka, isipokuwa wanahitaji ni utaratibu kufuatwa, ambako aliongeza kuwa wamewekeza mambo mengi mpaka Nchimbi kurudi makali yake. Hiyo ni lazima Azam na Young Africans waheshimu. Tukitazama kwa kiasi kikubwa kuhusiana na hili ni kwamba linachukua sura mpya kuelekea kunako dirisha dogo la usajili. Licha ya haya kuendelea, lakini tayari Young Africans wamemtangaza kuwa miongoni mwa wachezaji wao rasmi na tayari ameonekana kwenye picha mbalimbali akiwa na mkataba ambao unaonekana tayari umeshakwisha kusainiwa na wanafikia makubaliano ya mwishoni mwishoni kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kila kitu kinakwenda sawa. Licha ya hivyo ni kwamba pambano la Januari 4 Young Africans dhidi ya Simba jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa mapambano ambayo limekuwa likizungumzwa sana, ikiwa ni hasa baada ya pande hizi mbili ikiwemo Young Africans kuonesha wigo mpana kusajili baadhi ya wachezaji ambao tayari wametua, akiwemo Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, anaonekana huenda akaendelea kuwa ama kuja kuwa kivutio kikubwa sana katika pambano hili la watani wa jadi. Na baada ya hapo tukashuhudia moja kati ya pambano safi kabisa lenye viwango vya hali ya juu heavyweight, ambalo pia tutashuhudia kunako soka kwa kiasi hichi ambacho sajili imeendelea kufanyika. Lakini mashaka na wasiwasi kwa mashabiki wa Simba ni kuhusiana na namna ambavyo Simba wamekuwa watulivu kwa kipindi hichi na hawajaonesha cheche wala mwanga wowote wa kuweza kufanya usajili wa mchezaji yeyote wala kutangaza, licha ya kuwepo kwa taarifa kuhusiana na urejeo wa Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, lakini bado taarifa rasmi hazijawekwa bayana kwamba je, anatua ama la. Nasi pia tumekuwa tukikuletea taarifa hizi kama ambavyo tumekuwa tukizipata, lakini yote kwa yote ni moja kati ya taarifa ambazo zimekuwepo kunako vichwa vya habari za kimichezo hapa nchini kwetu Tanzania, na tutaendelea kukuletea. Hakikisha moja tu kubwa una subscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia kisha una subscribe channel yetu ili kuwa sehemu ya wale ambao wanapokea taarifa hizi bila kikwazo cha aina yeyote ile. Lakini kumbuka una mchango mkubwa sana ama nafasi kubwa ya kuweza kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV wanawacha maoni yao, lakini pia tutayachambua maoni hayo kwa kiasi kikubwa kutazama lile ambalo umeweza kuliandika, lakini pia umelenga nini hasa kuhusiana na hili ambalo linaendelea kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba wameonekana kuingiwa na hofu kwenye pambano hili la watani wa jadi, ikiwa ni pamoja na sajili ambazo Young Africans wamelenga kuzifanya na wanazifanya, na kwa kiasi kikubwa tayari wameshaweza kutambulisha wachezaji zaidi ya wanne kwa sasa ambao tunawafahamu na wanafahamika kwa kiasi kikubwa ni Ditram Nchimbi, Tariq Saif pamoja na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Hao ndio ambao wametajwa wazi. Yuko Miquissone kutokea UD Songo naye ametajwa kwenye listi ya wachezaji ambao huenda wakatua, lakini Simba na yenyewe pia wakionyesha nia ya dhati na dhamira ya dhati kuweza kumhitaji Miquissone ambaye anatokea UD Songo, ambaye aliwaadhibu Simba kunako pambano la klabu bingwa barani Afrika.
Licha ya kiasi kikubwa kuonekana kuwa na mvutano huo, lakini Young Africans wameonyesha kuwa na nguvu kubwa zaidi ya kumhitaji, kwa maana kwamba dhamira ya awali ilionekana kutokea kwao. Kwa hiyo tunasubiri kuona kwa kiasi kikubwa kipi ambacho kitafanikiwa kati ya pande zote hizi mbili, lakini pia mvutano na mvuto wa pambano hili la watani wa jadi unaendelea kutokea kutokana na pande zote hizi mbili kuonesha maandalizi mazuri, lakini pia wakiwa na michezo kadhaa ya ligi kuu Tanzania bara na baada ya hapo michezo ya FA na ndio inayoanza, ambako Simba wanaanza siku ya Jumapili tarehe 22 dhidi ya AFC watoto wa A-Town Arusha.